Sasa naomba niwape nafasi watu wa SMH, watengenezaji wa vichwa hivi vya H10 series, vichwa vya kisasa kabisa vikipewa jina la Green Box, vichwa ambavyo vinasifika kwa uwezo wake katika kuchagiza eneo la utunzaji wa mazingira.
Tumefika kwa kazi moja ya kuzindua vichwa vitatu vya treni vyenye uwezo mkubwa. Kwa vile sasa niseme tu kwamba vichwa hivi vitatu vya treni vimezinduliwa rasmi, lakini angalizo langu nalotoa, hivi vichwa vitatu tumenunua takriban shilingi bilioni 9.1. Dola milioni 9.1, karibuni bilioni 22. Vichwa hivi tumenunua kwa gharama kubwa. Wale watakaopata dhamana ya kuendesha vichwa hivi, kwanza wawe waadilifu, wawe wazalendo na wafanye kazi yao ipasavyo. Hatupendelei kusikia kichwa hivi ambao tumevinunua hivi karibuni kwa shilingi takriban bilioni 22 vinakwenda kuanguka. Hizi ni pesa za walipa kodi, hizi ni pesa za Watanzania. Mtendaji mkuu, nendeni mkawapa elimu hawa. Kwanza elimu ya uwezo wenyewe wa kuendesha, pili elimu ya uadilifu. Itakuwa jambo la ajabu mtu anaenda kuendesha mali hii, akiingia pale akiwa amelewa, akienda pale amechoka, siku mbili hajalala. Matokeo yake vichwa hivi havitoweza kudumu. Mdhibiti nawe nenda kawadhibiti vizuri. Kuna zile procedure za kuwasimamia wafanyakazi wanaoendesha vichwa vya reli, nenda kasimamie. Usiposimamia hasara yake ni kubwa. Wewe umelipa, mimi nimelipa, Masanja amelipa, kila mmoja wenu amelipa.
Mheshimiwa Waziri, ni vyema wakajua kwamba vichwa hivi tunavyopokea leo ni vya reli yetu ya zamani, tukachanganya na reli SGR. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, uwepo wangu hapa ni kutoa taarifa ya upokeaji wa vichwa vitatu ambavyo vitakuwa vinafanya safari yake ya kilomita 970 maana ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Isaka. Mheshimiwa Waziri, Shirika la Reli Tanzania linaendelea na uboreshaji wa huduma ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli kutoka Dar es Salaam hadi bandari kavu ya Isaka. Kwa maana mradi huu unaitwa Tanzania Intermodal and Rail Development Project TIRDO. Na mradi huu unatekelezwa kwa kutumia fedha za mkopo wa dola za Marekani bilioni 300. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ulijumuisha miradi mbalimbali ndani yake. Kulikuwepo na mradi mdogo unaohusiana na usanifu wa vituo vya bandari vya Dar es Salaam, yadi ya Ilala, bandari kavu ya Isaka, ambao vyote vimekamilika. Kwa hiyo humu ndani humu tumeshafanya usanifu tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwingiliano wa reli zetu utakuwaje. Kwa maana kwa sababu tuna Tazara, tuna MGR na tuna standard gauge. Na wadau walikuwa wanatoa maoni sasa hivi. Zamani pale kwenye kii pale kulikuwa na reli inapita. Sasa ilishang'olewa. Na wadau hapa nafikiri walikuwa wanatoa maoni yao kwamba kwa hali tunayoiona ile pale sio nzuri kwa maana ya ufanyaji kazi bandarini. Kwa hiyo hilo nafikiri katika utekelezaji wa kuweka reli yetu humu tutalizungumza kitaalamu tuone kama kuna umuhimu tena wa kurejesha ile reli ya pale ambayo iko kwenye kii ili kuwezesha kwamba meli inaweza kusimama pale na kuteremsha na mzigo ukaingia kwenye reli moja kwa moja na una avoid double entry ambayo ni gharama kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, mkataba wa ununuzi wa vichwa ulisainiwa tarehe 4 Machi mwaka 2019 kati ya Shirika la Reli Tanzania kwa niaba ya serikali na SMH ambao wawakilishi wake nimewatambulisha hapo Mheshimiwa Waziri, kutoka nchi ya Malaysia ambao ndio mtengenezaji wa vichwa. Gharama ya mkataba ni dola milioni 3.1. Utekelezaji wa mkataba ulitakiwa ukamilike kwa muda wa siku 360, lakini utekelezaji ulikwamishwa na kutokana na mlipuko wa Uviko 19 ambao ulisababisha kiwanda kufungwa na baadaye kupunguza kasi ya kutengeneza vichwa, na mpaka sasa tunapozungumza, tunapoleta zimefikia siku 784.
Na mfumwene naye bwankya mwa
Mheshimiwa Waziri, kama tunavyoshuhudia, kampuni ya SMH kutoka nchi ya Malaysia imefanikiwa kuleta vichwa vitatu kwa njia ya meli iliyowasili bandarini tarehe 15 juzi, na leo hii Mheshimiwa Waziri ukiwa unaipokea.
namkwekera. Aya kenye awenja wende saa zinga.
Kwanza vina uwezo mkubwa sana kwa maana tunazungumzia horsepower ule uwezo wake ni 3000. Nyingi ambazo tunazo hapa zina ni 2200. Hiyo ina maana gani? Kawaida tunapochukua mzigo wa tani 800 kutoka hapa kwenda Morogoro huwa tunaunganisha vichwa viwili vyenye horsepower 2200. Lakini kwa vichwa hivi kitavuta kimoja tani 1200 kutoka hapa mpaka Morogoro bila kuunganisha kitu chochote, bila kuunganisha na kichwa kingine. Na kutoka pale Morogoro tunaweza tukaunganisha mpaka tani 2000 mpaka Saranda. Saranda kidogo na kenyewe kuna shida pale. Kwa inabidi wakate wapitishe labda mara mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuvuta mzigo kutoka hapa mpaka Isaka bila ya kubadilisha. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa ya vichwa hivi. Vichwa hivi vinaonekana kama vitatu, lakini ukiunganisha vichwa vyetu vya kawaida unazungumza zaidi ya vichwa sita. Yaani ndio kwa maana ya capacity. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwetu sisi kwa reli ni kitu ambacho kinaleta mabadiliko, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunatumia vitu ambavyo vina uwezo mkubwa sana na hatuhitaji kuunganisha vichwa viwili kuweza kupeleka mzigo Morogoro. Unapounganisha vichwa viwili maana yake nini? Ni kwamba unapunguza hata capacity yenu ya kunini ya uvutaji wa mizigo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kwetu sisi vina maana kubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile vichwa hivi ni teknolojia yake ni tofauti, wanaita green technology. Kwa maana carbon emission yake ni ndogo sana, lakini utumiaji wa mafuta vile vile ni mdogo, na system yote iko controlled electronic. Lakini vile vile na uwezo wa kuweza mtu control anaweza katrack kujua kama kuna matatizo au train ina behave vipi au kujua iko wapi. Kwa hiyo vina gadget vyote vya kuweza kufacilitate kwa maana ya technology nyingine ya tracking ikaweza kufanya kazi, including vile vile utumiaji wa mafuta. Vichwa vyetu vya 88U na vyenyewe vina uwezo huo, lakini hii vitu ni vichwa vipya vina uwezo zaidi kuliko vya kwanza.
Ndugu zangu, leo tunapokea vichwa vitatu, lakini mwezi huu huu tunategemea kupokea vichwa vingine viwili ambao vitatumia umeme na mabehewa 30 kwa ajili ya mradi wa SGR. Na baada ya kupokea vichwa hivyo, tunaamini sasa kazi ya majaribio itaanza mara moja, ili wananchi sasa waweze kufaidi matunda ya mradi huu wa SGR kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Serikali vile vile tuna mpango au tayari tumeshaanza kazi hiyo ya kuagiza vichwa vya treni vya umeme 17 na seti 10 za treni za umeme ambayo tunaita EMU 10 ambazo tunategemea zitafika mwakani. Mkataba huu ulisainiwa tarehe 14 mwezi Julai mwaka huu na kazi ya ujenzi inaendelea vizuri. Kwa kutambua umuhimu wa kuongeza vitendea kazi, vile vile serikali ilisaini mkataba wa ununuzi wa mabehewa 59 ambao mkataba huo ulisainiwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka jana na hivi sasa umefikia asilimia 45. Mkataba huu utakamilika tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2022. Pia hivi tunavyozungumza tuko kwenye mchakato wa kuagiza mabehewa 1430 kwa ajili ya mizigo ambayo hii itatumika kwenye SGR. Ninaamini baada ya vifaa vyote hivi kukamilika au kufika, sasa ufanisi kwenye SGR na reli.